Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni, na ukishangaa ya Firauni basi subiri, utasikia dunia hii isiyoisha vituko. Katika ulimwengu huu uliojaa maajabu, kuna mambo ambayo mwanadamu akiyasikia hujiuliza mara mbili, inawezekanaje? Moja ya hadithi hizi za kushangaza ni kuhusu kijiji kidogo kilichopo pembezoni mwa dunia, kijiji ambacho kimeweka historia ya kipekee, kijiji kisicho na kaburi hata moja. Katika dunia yetu, kila jamii na namna yake ya kuaga wafu. Wapo wanaozika ardhini, wapo wanaochoma moto kama Wahindi na Wabudha, na wengine hufanya mazishi ya kifahari ili kuenzi heshima ya familia. Lakini leo na kusimulia simulizi isiyo ya kawaida, kijiji kilichokuwepo kwa vizazi vingi bila kuwa na kaburi hata moja. Bila shaka hii itakushangaza, basi ngoja nikushangaze zaidi. Kijiji hiki kinaitwa Tana Toraja, kilichopo katika kisiwa cha Sulawesi nchini Indonesia. Jamii ya Toraja imekuwa ikihifadhi desturi hii tangu karne ya 15, mila ambayo hadi leo imewashangaza wataalamu wa tamaduni na historia. Wao kifo si mwisho, bali ni mwanzo wa safari nyingine. Mwili wa marehemu hauzikwi mara moja, badala yake huhifadhiwa ndani ya nyumba maalum, mara nyingi kwa kutumia dawa za asili za kuhifadhi miili. Familia huendelea kumchukulia marehemu kama mtu aliye hai, wakimpa chakula, wakizungumza naye na hata kumhusisha kwenye sherehe za kifamilia. Mazishi ya kweli hufanyika baada ya miezi au hata miaka kupita, pale familia inapokuwa imejiandaa kifedha kufanya sherehe kubwa za mazishi. Na sherehe hizi ni tukio la kifahari linaloweza kudumu kwa siku kadhaa, zikihusisha ngoma, nyimbo na kafara za wanyama. Ni wakati huo ndipo mwili wa marehemu hupelekwa kwenye mapango ya kale au majengo ya mawe yenye mashimo yaliyotobolewa badala ya kaburi la ardhini kama tulilozoea. Kwa hiyo kijiji hiki hakina makaburi ya udongo kabisa, bali kina mapango na miamba mikubwa inayotumika kama sehemu ya kulaza miili ya wapendwa wao. Hapo ndipo jamii ya Toraja imeendelea kulinda mila hii kwa zaidi ya miaka 500. Hadithi hii inatufundisha jambo kubwa zaidi. Kila jamii na namna yake ya kuona maisha na kifo. Tunachokiona cha ajabu wao ni urithi na heshima, na sisi tunabaki kujiuliza, je, mila kama hizi zitadumu hata katika kizazi kijacho au zitasombwa na upepo wa mabadiliko ya dunia? Kama wahenga walivyosema, usione vyaelea, jua vimeundwa. Dunia hii imejaa simulizi ambazo hazina mwisho, na Afrika Huru tunaendelea kukujuza zaidi. Hii ni Afrika Huru, mahali ambapo tunakuletea simulizi halisi, historia na vituko vya dunia hii. Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na simulizi nyingine za ajabu na kusisimua kama hii ya kijiji cha Toraja.